Mzee Mchekea Mwezi anamwambia mjukuu wake, mjukuu wangu, bado naendelea kungoja kikonzo. Kungoja kikonzo ni kungoja, ni kusubiri kweli kweli, kusubiri kwa hamu, kusubiri kwa muda mrefu. Mtu akikwambia nimengoja kikonzo, maana kwamba amesubiri kwa muda mrefu sana. Bado naendelea kungojea kikonzo, yule kimanzi aliyekwenda ughaibuni arudi, ndiposa mfunge nikaha. Kufunga nikaha ni kufunga ndoa, muoane. Yule mjukuu wake anamwambia ndiyo babu, bado naendelea kungoja kikonzo. Babu yake anamwambia una hakika atakurudia yule ndege wako? Yule mjukuu wake anasema babu, sasa napata shaka na mashaka. Unajua kuna tofauti kati ya shaka na mashaka. Ukisema sasa napata shaka, maana kwamba unapata wasiwasi, ya huna hakika. Lakini kupata mashaka ni kupata tabu, kupata mateso. Sasa anamwambia babu yake kwa mara moja, sasa napata shaka na mashaka, napata wasiwasi, lakini pia moyo wangu nahisi kama unachomwa kigumba, na napata tukutiko la moyo, usiku silali. Halafu ubaya zaidi babu, yule kimanzi afaa kuniongelesha Kiingereza hizi siku, Kiingereza kingi kingi sana. Na babu yake anacheka anasema mimi nitakushauri, na kama ushauri wangu utakuwa una bahati ukakuingia, kwa nini usitafute binti hapa kijijini? Wako wengi, kuliko uendelee kusubiri na ngoja ngoja utamkuta mwana si wako, mjukuu wangu. Kwa nini kujitesa namna hiyo? Wasichana wako wengi hapa kijijini, huyo aliyekwenda Amerikani. Basi mjukuu wake akawa anamwangalia babu yake hivi kama mtu ambaye anaufikiria ule ushauri, auchukue wa babu au aendelee kungoja kikonzo, hatimaye amrejee ndege wake. Aha, langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabau Fakir, na huku nikiuweseka kiwendo wazimu. Naam.